Mambo ni aje mtazamaji wa Mkubwa Media. Kama ni mara yako ya kwanza hakikisha unabonyeza alama nyekundu iliyoandikwa subscribe. Bila kupoteza wakati na kuletea listi za wasanii 10 ambao wanafanya vizuri katika mtandao wa YouTube. Sasa kilichotokea ni kwamba Chati Tanzania wameweza kuandika wanamuziki Tanzania waliotazamwa zaidi YouTube Oktoba 2023. Yani maana yake mwezi uliopita. Kumbuka leo ni Novemba 2, lakini wasanii ambao wameweza kufanya vizuri na ambao wanashika chati za juu na kuingiza viewers wengi katika mtandao wa YouTube, sasa nakuletea hapa ndani ya Mkubwa Media. Sasa kilichotokea ni kwamba Diamond Platnumz ndiye anayeongoza katika listi hiyo, ambapo ameweza kufikisha viewers milioni 30.4 akiwa anashika namba 1. Yani ndani ya mwezi Oktoba Diamond ameweza kuingiza viewers milioni 30 katika mtandao wa YouTube, akifuatiwa na Harmonize namba 2 akiwa amefikisha viewers milioni 14.7 katika mtandao huo. Kumbuka huyu ni msanii ambaye alikuwa katika record label ya Diamond, lakini sasa hivi anachuana na babake kimuziki. Namba 3 imeenda kwake Zuchu akiwa na jumla ya viewers milioni 13.8 akiwa ameshika namba 3. Kwa hiyo ni mwanamuziki wa kike pekee aliyeshika tatu bora. Namba 4 imeenda kwake Rayvanny Vanny Boy akiwa ameshika namba 4. Hii naweza kusema kwamba umekuwa ni mwezi mbaya kwa sababu Rayvanny huwa anashikaga namba 2, lakini sasa hivi ameshika namba 4 akiwa na viewers milioni 11.8 katika mtandao wa YouTube. Yani katika kazi zote alizofanya mwezi Oktoba ameweza kuingiza viewers hao. Namba 5 ni Jux akiwa amefikisha viewers milioni 11.6. Kwa hiyo ni mwanamuziki ambaye amepata mafanikio makubwa sana. Nadhani ile ngoma yake ya Enjoy pamoja na Diamond imeweza kumfikisha hapa kufika namba 5. Namba 6 ikienda kwa Mbosso Khan akiwa amefikisha viewers milioni 9. Huyu ni msanii ambaye ametoa hit song ya Selemani, au sio? Kwa hiyo ameshika namba 6 na kusema kwamba amepigwa gap na Jux. Namba 7 ameenda kwake kwa Alikiba, Mfalme King Kiba akiwa amefikisha viewers milioni 7.46. Yani huyu mfalme bwana, unajua ameweza kutoa hit song kama Mke wa Mtu Sumu, au sio? Kwa hiyo tunaona ni amapiano ambaye ameweza kufanya vizuri sana. Namba 8 ameenda kwa KJ Melody akiwa amepishana kidogo sana na Alikiba akiwa na viewers milioni 7.24. Au sio? Namba 8 imeenda kwake Marioo. Kwa hiyo unaona kabisa kwamba namba 10 imeweza kushikiliwa na Rose Muhando. Dondosha maoni yako, lakini pia hakikisha unabonyeza alama nyekundu uniambie, je, unahisi ni kwa nini Diamond anapiga gap na unaona namba 2 akiwa ni kama nusu yake. Dondosha maoni yako, hakikisha na subscribe.